Mama, huyu ndio mchumba wangu na huyu ndio baba yake ambaye yule ambaye alisema anataka kunioa. Kwa ndio amekuja hapa, amekuja ili umtambue.
Shikamoo.
Mama, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Sasa hivi. Sasa kama alivyokutambulisha binti yako, ila nilikuwa naomba tuweze tukazungumza kidogo pembeni. Kidege, nisubirie hapa.
Eh? Ah, sawa sawa.
Wewe Kidege, hebu sogea huku.
Eh?
Sogea huku. Wewe unakaa na dada yako unakaje hivyo?
Dada yangu tena?
MFA.
Yaani unakaa na dada yako unashikana shikana naye hapa. Ni tabia gani hiyo?
Dada yangu tena. Si nimekuwa tu baba. Nimekuja hapa tumekwambia huyu mimi ndo nataka kumuoa, tumekuja kwao tutambulishe kwao baba huyu.
Mama, mbona siwaelewi tena?
Baba yako si ameshafariki?
Ndio.
Mimi mwenyewe mke wangu mama yake Kidege alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo mimi na mzazi mwenzangu sasa tumeamua uwe. Kwa hiyo sisi ni wazazi wenu. Kuanzia sasa ninyi ni mtu na dada, nisikilizeni.
Ah, jamani.
Kwa hiyo kwa hiyo baba umeamua kumtongoza mama mkwe wangu.
Yaani sisi ndio tumekuja kutambulisha. Kama una heshima.
Kwa hiyo unasemaje?
Lakini baba si ungefanya kilichotuleta unisaidie mimi ni.
Hapo umefeli. Yaani ulitegemea mimi niache chuma kama hichi. Yaani hapa sasa hivi.
Hey, haki ya Mungu mama yako ni mwepesi kwa kweli. Yaani dakika mbili ametoka hapa nje kama ni mwepesi tusiseme bana.
Wewe acha kumwambia
Hey, sikiliza.
mama yako huyu.
Hivyo ndio watafute wazazi wengine. Nyinyi sio wazazi wetu na Mungu atatulipia, mimi nawaambia nyinyi.
Na Mungu atalipa.